Yes, habari. Kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kutukutanisha tena mimi na wewe mtazamaji katika kipindi hiki cha leo ambacho kinahusiana na ni namna gani binadamu anaweza kaendelea kuiboresha afya yake hasa hasa kwenye ugonjwa unaoitwa arthritis au kwa lugha yetu ambayo tumeizoea ni baridi yabisi. Na tumeona watu wengi wanateseka sana na haya matatizo, hasa hasa wengi wao wakiwa ni wazee. Na kufahamu baridi yabisi au arthritis ni kitu gani, ni ugonjwa ambao unashambulia hasa hasa sehemu za maungio ya mwili. Sehemu zako za maungio ya mwili zinaweza zikawa zimeathirika na hili tatizo la arthritis na likakuletea madhara makubwa katika mwili, na hata wakati mwingine ukishindwa kulifanyia utatuzi mapema inaweza kusababishia ulemavu wa viungo mbalimbali, hasa hasa kama ikitokea kwenye maungio ya vidole inaweza kusababisha vidole vyako kupinda, lakini sio kupinda tu, inaweza kusababishia pia ukapata maumivu makali ukashindwa kuitumia mikono yako katika shughuli zako za kila siku. Tatizo hili la arthritis linatokana na kitu gani? Hasa kama nilivyozungumzia nyuma, tunaposema arthritis, hii ni inflammation of the joints, yani kwa maana ya kwamba sehemu za maungio za mwili zinakuwa zimeathirika kutokana na baadhi ya vitu fulani fulani ambavyo vinasababisha yale maeneo yaathirike. Na kitu ambacho kinaathiri maeneo ya maungio tunafahamu ni tindikali. Na sehemu hizi za maungio hasa za kwenye magoti, kati ya mfupa wa juu na mfupa wa chini, katikati yake pale kuna kimiminika ambacho tunakiita synovial fluid. Lakini kile kimiminika kitaalamu tunafahamu kwamba mambo ya tindikali na mambo ya alkali, kile kimiminika ni alkali, lakini kutokana na mwili wako kuwa na tindikali nyingi kutokana na ulaji wa vyakula, kwa mfano ulaji wa nyama ya mbuzi inatengeneza uric acid ambayo ni uric acid, ni tindikali ya uric ambayo inaenda kukaa au inaenda kujiwekeza kwenye yale maeneo ya maungio na kusababisha mfumo mzima. Sasa tunafahamu tabia za tindikali ni nini. Tabia za tindikali ni kusababisha yale maeneo kwanza kukauka. Kwa hiyo kile kimiminika ambacho kipo mle ndani kinaitwa synovial fluid kina tabia ya kukauka kwa sababu ya zile tindikali ambazo zimeenda kuchanganyika pamoja na kile kimiminika. Sasa ikikauka inamsababishia stiffness, inamsababishia maeneo ya maungio kuwa na ugumu sana, aidha kunyoosha maumivu makali akiwa anajaribu kufanya zoezi hilo. Lakini sio hivyo tu, tunafahamu tabia nyingine ya tindikali ni inafanya kazi ya kuunguza. Kwa hiyo wakati mwingine tunapozungumzia arthritis au baridi yabisi kwenye maeneo ya maungio, huyo mtu anaweza akawa anateseka sana na maumivu makali. Lakini sio hivyo tu, tunapozungumzia arthritis, kama nilivyosema katika video zilizopita, neno lolote ambalo mwishoni linaishia na itis, hiyo ni suffix. Hasa madaktari wetu wapendwa upande wa medical wameweza kutafsiri inflammation ndani ya mwili kwa kutumia suffix au initials ya itis, maneno itis. Ndio maana unaona kuna matatizo yanaitwa kama ulcerative colitis, kuna matatizo yanaitwa kama gastritis, au kuna matatizo yanaitwa enteritis, au kuna matatizo yanaitwa sinusitis. Kwa hiyo maneno yote yanayoishia na itis ni maana ya kwamba ni inflammation. Sasa tukishaelewa hii arthritis au kwa Kiswahili tunaita baridi yabisi ni inflammation, na inflammation maana yake yale maeneo yanakuwa yanashambuliwa na maumivu makali, lakini sio tu maumivu makali, yanakuwa yanashambuliwa wakati mwingine na kuvimba, tunaita swelling, yanakuwa red, yanauma, na wakati mwingine yanakuwa mekundu kutokana na yale maumivu na ule mkusanyiko wa zile tindikali pale, kwa maana zinaunguza na kuchoma mwili wako na seli zako kwa ndani. Hasa tutambue kwamba tunapozungumzia arthritis tumesema ni inflammation. Na turudi kwenye maana sahihi. Tunaposema inflammation, inflammation ni kitu gani ndani ya mwili? Hilo ndilo swali la kujiuliza. Na kitaalamu tunafahamu kwamba inflammation tunasema kwamba it's a natural body's response to acidity. Unapokuwa na tindikali nyingi, mwili wako unatengeneza njia mbadala au tunaita protective mechanism kwa ajili ya kuweza kuzuia athari isipatikane katika seli za eneo lile ambalo limeathirika na tindikali. Kwa hiyo inaenda kama kutengeneza kama ukuta ambao unaweza kuzuia zile seli zako pale zisiathirike. Lakini inapofanya hivyo, moja kwa moja utakuta inaacha taratibu nyingine. Sasa tambua kwamba ndani ya mwili unapokuwa na tindikali nyingi, mwili wako unaingia kwenye inflammation process, yani ile eneo linakuwa inflamed, hasa hasa kwenye eneo za maungio, hizi sehemu za maungio, sawa na kwenye magoti mpaka kwenye vidole. Kwa hiyo utakuta moja kwa moja kuna mfumo ndani ya mwili ambao unahusika na kupambana na hizi inflammation.
Sawa, kama arthritis, ulcerative colitis na mambo mengine, lakini leo tunazungumzia arthritis, hasa hasa kwa Kiswahili tunaita baridi yabisi, inayoleta shida au ugonjwa wa kupata maumivu sehemu za maungio. Hasa kuna mfumo ambao unahusika na kupambana na inflammation ndani ya mwili. Tunafahamu kwamba tezi zako za adrenaline ni kiungo muhimu sana na ni kiungo bora katika uzalishaji wa homoni mbalimbali, lakini sio tu pia homoni, inazalisha vitu vingine vinaitwa neurotransmitters, vitu ambavyo vinaongeza nishati kwenye mifumo ya fahamu ili viungo vyako ambavyo ni vya kiautomatikia, kwa mfano kama upumuaji na mapigo ya moyo viweze kufanya kazi, mmeng'enyo wa chakula na kadhalika. Kwa hiyo hizi tezi za adrenaline upande wa nje tunaita kwenye adrenal cortex, ina tabia ya kuzalisha vitu vinaitwa adrenal steroids, sawa, ambazo ni anti-inflammatories, vitu ambavyo vinapambana au vina uwezo wa kupambana na inflammation ndani ya mwili. Yaani kwa lugha nyepesi vinaweza kupambana na athari zinazotokana na tindikali. Kwa hiyo kabla mwili wako haujaenda kufanyia diagnosis ukagundulika una inflammation au hili tatizo la arthritis, kama tezi zako za adrenaline zinafanya kazi vizuri, usingeweza kwenda kucheki na ukaanza kupata yale madhara. Lakini unapoona umepata inflammation, that tells us, hiyo inatuambia moja kwa moja kwamba tezi za adrenaline hazifanyi kazi vizuri. Na kama hazifanyi kazi vizuri, ni sehemu gani ambayo haifanyi kazi? Ni upande wa nje, tunaita kwenye adrenal cortex. Kwenye adrenal cortex ndiko kunakohusika na kuzalisha hizi adrenal steroids ambazo ni anti-inflammatories, zinapambana na tindikali ambazo zimezalishwa ndani ya mwili au kupambana na inflammation ndani ya mwili. Lakini tambua kwamba tatizo linaweza pia lisiwe tu kwenye tezi za adrenaline pekee. Tezi za adrenaline zinaweza zikawa nzima katika kutengeneza hizi anti-inflammatories, lakini kumbuka ili ziweze kutengeneza zinahitaji malighafi. Nao ni kitu gani ambacho hutumika kwa ajili ya kutengeneza hizi steroids? Na tunafahamu kiungo pekee ambacho kinatumika kutengeneza hizi anti-inflammatories kwenye adrenal cortex, upande wa nje wa tezi za adrenaline, ni mafuta au lehemu au cholesterol ambayo inazalishwa kwenye ini. Na ini lako linapokuwa na athari, linashindwa kuzalisha kiwango kinachotakiwa ndani ya mwili, yani tunaita low production of cholesterol, yani kuna uzalishaji mdogo wa mafuta ya cholesterol kwenye ini. Tezi zako za adrenaline zitakuwa zinakosa malighafi stahiki kwa ajili ya kuweza kuzalisha hizi anti-inflammatories na kuanza kuletea madhara. Kwa hiyo cha kufanya moja kwa moja, ukitaka kuondokana na haya matatizo ya arthritis kwa upande wa ndani, anza kwanza na kurekebisha tezi zako za adrenaline ili ziwe na uwezo mkubwa wa kuweza kuzalisha hicho kiwango cha adrenal steroids au anti-inflammatories kwa ajili ya kupambana na inflammation ndani ya mwili. Lakini sio hivyo tu, tazama pia ufanyaji kazi wako wa tezi wa mfumo wa ini. Ini iliyo na uwezo wa kuzalisha kiwango kinachotakiwa cha mafuta ya cholesterol. Isizalishe kwa kuzidisha wala isizalishe kwa upungufu, izalishe kwa kiwango ambacho kinatakiwa ili yale mafuta ambayo ni cholesterol yaweze kusafirishwa kutokana na vitu ambavyo vinasafirisha yale mafuta kuelekeza kwenye tezi zako za adrenaline ili uweze kutengeneza kiwango stahiki cha hizo anti-inflammatories kwa ajili ya kupambana na athari za inflammation ndani ya mwili, yaani kwa maana ya kwamba kupambana na sehemu ambazo zimeathirika na tindikali. Sasa hayo ni matibabu ambayo unaweza ukayafanya kwa nje, lakini pia lazima uangalie pia mfumo wa figo, kwa sababu tindikali ukiona zinaanza kubaki ndani na kuanza kuleta athari kwenye viungo, inamaanisha kuna mfumo wa taka ambao unakusanya tindikali zinazozalishwa na mfumo wako wa seli zishindwe kutoka nje, yaani kwa maana ya kwamba figo zako zimeziba kwenye upande wa filtration. Kwa hiyo utakuta moja kwa moja zile tindikali hazitoki ndani, zinabaki ndani. Sasa as we know ni kwamba huwezi ukazuia matakataka yabaki ndani, yakibaki ndani yataoza na kuanza kuozesha mwili wako. Kwa hiyo cha kufanya ni lazima uanze kushughulikia figo zako zianze kufanya filtration. Na utajuaje kwamba figo zako zinachuja? Mkojo wako wa asubuhi, first urine, ni lazima ukaupime. Peleka kwenye kituo chochote cha afya wakakuchekie pH, au kwa kirefu tunaita potential of hydrogen, neno pH. Unapeleka sampuli yako kwenye kibakuli ambacho umekifunika na container. Your first urine, usikae zaidi ya masaa. Ukishakojoa asubuhi, jiandae ndani ya nusu saa mpaka lisali moja, peleka kwenye kituo cha afya wakupimie pH. Inachukua dakika chache tu kupima, zaidi ya dakika 20 mpaka 30 unakuwa umepata majibu na kuweza kujua figo zako zina uwezo gani wa kuweza kuchuja hizi tindikali ambazo zinabakia ndani ya mwili. Na kiwango sahihi cha tindikali ambazo zinatakiwa zipatikane kwenye mkojo wa asubuhi, pH itasoma 6.2 mpaka 6.8. Ikisoma chini ya hapo, basi ujue kwamba kuna tatizo kwenye figo na unatakiwa uanze kuchukua hatua stahiki za kuanza kurekebisha figo zako. Na ukiona pia pH yako imezidi 7, yani pH ni 7 kwenda mbele, kuashiria kwamba ni alkaline, hiyo inaashiria kwamba figo zako zimeziba kwa upande wa nje, tunaita kwenye kidney cortex.
kumeziba na kusababisha mwili wako ushindwe kutoa hizi tindikali ambazo zinakuwa zimebaki ndani ya mwili. Kwa hiyo ukianza kurekebisha tezi zako za adrenaline ni kitu cha kwanza. Kumbuka kitu cha pili ni kurekebisha figo zako, kwa sababu unapoona tindikali zinaanza kuathiri mwili, hilo ni moja kwa moja jibu kwamba figo zako hazina uwezo wa kuchuja zile tindikali zitoke nje kupitia mfumo wa mkojo. Kwa hiyo rekebisha figo zako. Lakini kitu cha tatu, rekebisha ini lako leo linafanya kazi vizuri. Tumia mitishamba kwa ajili ya sehemu zote hizi nilizokutajia kwa ajili ya kurepea au kurekebisha, kuregenerate hizi sehemu ambazo zimepata athari kutokana na tindikali, maana yake seli zake hazifanyi kazi vizuri. Rekebisha tezi ya adrenaline, figo, ini ili ziweze kufanya kazi. Lakini sio hivyo tu, tazama pia mfumo wako wa taka. Tumeelezea juu, zinaitwa lymphatic system, iwe na uwezo mzuri wa kuchuja na kuondoa hizi taka ambazo zipo ndani ya mwili ili afya yako iweze kuimarika na wewe uweze kuendelea na shughuli zako za kila siku. Na mfumo wa taka ambao nauzungumzia, ambao unakusanya taka ambazo zipo ndani ya seli au zinazotolewa na seli, inaitwa lymphatic system. Kazi yake ni kukusanya zile takataka ambazo zipo ndani, tunaita ni cellular waste, lazima zitoke nje. Sasa zinapotokea huu mfumo umekusanya zile takataka and then moja kwa moja figo zako haziwezi kuchuja, ni sawa sawa na mto ambao huwezi kupeleka maji mbele wala nyuma. Kwa hiyo utakuta ule mto unabakia pale, lakini ukibaki pale kwa muda mrefu kama maji hayatembei, tunafahamu kitu gani huwa kinatokea. Ule mto unaanza kuoza na wadudu wanaanza kuzaliana na vitu vingi unaanza kutokea. Now the same thing happens to your body. Ni kitu hicho hicho kinatokea kwenye mwili wako. Figo zinapokuwa zimeziba, hazina uwezo wa kuchuja taka au zile tindikali ambazo zimezalishwa na seli, kwa kukusababishia wewe kuanza kupata madhara. Na madhara yenyewe ni kwamba tindikali tunafahamu kwamba zinaunguza. Ukitaka kujua tindikali inaunguza vipi, chukua kidole chako nenda kachomeke kwenye maji ya betri, alafu utasikilizia inachoma kiasi gani. Now inside the body ndio ile inajitokeza kupitia maumivu makali, mwili unachoma, panakuwa pekundu, panauma, unashindwa kuvumilia na kadhalika, na wakati mwingine hata kuwasha pia kama ikitokea kwenye ngozi, hasa kwenye magonjwa ya ngozi. Now tumeona pia kwa watu ambao wanapata haya magonjwa ya inflammation au kama hili tatizo la arthritis kwenye maeneo ya maungio, wana tabia kwenye yale maeneo ambayo yanakuwa yameathirika kwenye maungio, kuna tabia ya kuvimba au kujaa maji, tunaita swelling. Hasa tunafahamu kwamba mwili wako unaposhindwa kuzalisha hizi anti-inflammatories kutoka kwenye tezi za adrenaline, unaweza kugeukia tezi ya cholesterol ianze kutengeneza mafuta mengi. Ndio maana watu wengi wenye inflammation wakienda kufanya check up ya lipid test wanakuta kiwango cha lehemu kimeongezeka na kuanza kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinasababisha. Ni kwa sababu mafuta yanatumika kupooza athari ya tindikali, na ndio maana tunakwambia kwamba inflammation inasababishwa na uwepo wa tindikali ndani ya mwili. Kwa hiyo ukitaka kujisaidia kwenye hizi sehemu ambazo zinakuwa zimeathirika, hasa kwenye haya maeneo ya maungio, kwa ni moja kwa moja lazima utambue kwamba kurepair au kurekebisha tezi yako ya adrenaline ni kitu muhimu sana. Lakini hatua ya kwanza ambayo utaichukua katika kurekebisha vyote hivi ni kubadilisha mfumo wako wa kula na kuanza kutumia matunda. Matunda ni muhimu sana kwa ajili ya kuanza kuhydrate mwili, kuongeza kiwango cha electrolytes na madini mbalimbali yanayohitajika mwilini ili uweze kujiboresha afya yako. Na kitu cha pili cha kufanya ni kutumia mimea ambayo sisi katika kituo chetu Rivers Health Domain tunayo, kwa itaweza kusaidia kurepair na kurekebisha ile mifumo mbalimbali. Kwa mfano tezi ya adrenaline unaurekebisha kupitia mimea mitishamba ambayo haina athari ndani ya mwili wako, haina kemikali, ni mitishamba ambayo tumeifanyia tafiti hapa Tanzania ambayo inaweza kukusaidia kurepair tezi za adrenaline ziweze kufanya kazi vizuri. Lakini sio hivyo tu, tuna mitishamba kwa ajili ya kurekebisha mfumo wa ini na pia mfumo wa taka ambao nimekuelezea hapa ni lymphatic system. Lakini sio hivyo tu, tuna mimea ambayo inasaidia kuboresha afya ya figo. Kumbuka kwamba mitishamba haileti athari kwenye figo kwa sababu kuna kitu kinaitwa synergistic action. Mimea ina tabia ya kutegemeana. Kwa zile kemikali ambazo zipo ndani ya mmea zina tabia ya kutegemeana kwa pamoja ili ziweze kumpa mtu matokeo chanya katika utumiaji wake wa hii mitishamba. Kwa mitishamba yetu haina athari, inaweza kusaidia kuboresha afya yako na kukuimarisha na kukurudisha katika hali iliyokuwa mwanzo kwa kuweza kuaddress tatizo linatokana na nini. Lakini pia kama unapata maumivu kwa namna nyingine ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kupunguza zile athari ambazo zinatokana na maumivu na kadhalika. Upande wa nje tumeona watu wengi sana wakiwa wakitumia ganda la cabbage, ganda la kabichi. Hii mboga ya kabichi tunaifahamu. Unachukua lile ganda la kabichi la nje, unalipasha moto kidogo sasa kwenye maji ambayo yametokota, unaliweka mle, unaliweka kama dakika 5, unaliinua Na kuweza kumbandika kwenye sehemu za maungio ambayo yamepata athari. Hasa hasa kama analalamika na maumivu, ukimkanda kanda pale kwa kutumia ganda la cabbage inamsaidia kupunguza maumivu. Kwa sababu gani inamsaidia? Kwenye cabbage tunatambua kwamba kuna flavonoids na baadhi ya chemical ingredients ambazo kama ni citrulline zinasaidia kupooza, sawa, effect au zile athari zinazotokana na hizo tindikali au inflammation areas. Kwa hiyo ukimpa ile ganda la cabbage unambandika ganda la kwanza, hakikisha ile eneo lote ambalo unasikia maumivu umelibandika ile ganda la cabbage ili aweze kupunguza ile athari ya maumivu kwa upande wa nje. Lakini pia mimea yetu itamsaidia sana kurekebisha, kwa sababu matatizo huwa yanaanzia ndani. Kwa hiyo rekebisha mifumo ya ndani ili uweze kuboresha afya yako. Na unaweza kuwasiliana na mimi kupitia 0686 18 30 00 au tunapatikana pale Victoria, jengo la Green Acres House, floor ya 3. Karibu tukusaidie, afya yako ni muhimu sana kwetu.